Somo neno ibada. Ibada ni nini? Ibada sio ibada ile ya kipare. Kajua ni ule unga ule wa mhogo ule au ugali wa mhogo. Ibada ni nini? Ibada ni nini? Mtu mmoja akasema kwa haraka tu. Ibada ni nini? Hii twende tukajifunze kwa haraka. Karibishe mkono. Wangapi wamekuja kwenye ibada leo? Sasa swali linakuja, hii mikono kama ilivyonyanyuka. Ibada ni nini? Maana ninaweza nikaja nikasema nimekuja kwenye ibada, lakini kwa kiuhalisia mbona kama sijakaa katika mkao wa kiibada? Ibada ni nini? Nakaribisha watu wa Mungu. Naam, karibu mzee Kennedy. Bahati mbaya mic ni moja sasa.
Inatosha sasa.
Ndio.
Ibada ni masaa maalum ya kukutana na Mungu.
Yes, anasema ibada ni masaa maalum ya kukutana na Mungu. Wengine nataka kusemaje? Karibu mzee Chale.
Ibada ni kurudisha utukufu kwa Mungu kupitia nyimbo, neno la Mungu, matoleo na maombi.
Yes, anaongezea kweli ibada ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Pale amesema ni kukutana na Mungu, si ndio? Hapa sasa nakutana naye Mungu wa namna gani? Kwa kusifu, halafu kwa maombi. Na kuna mwingine anataka kuongea kitu kingine. Naam. Gosha.
Ibada tunaweza kusema ni mawasiliano kati ya wewe mwanadamu na Mungu.
Anasema mawasiliano kati ya mimi, wewe na Mungu. Mzee Linema kama nimeonyesha mkono. Karibu.
Asante. Unapozungumzia ibada, kwanza ni tendo.
Naam. Ndio.
Ni tendo la heshima ya hali ya juu ya kumwabudu Mungu katika upendo, unyenyekevu. Mimi niishie hapo, lakini ibada inakamilika pia pale sifa.
Bwana Yesu asifiwe. Majibu yote ni sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna nilivyoandaa, ibada ni tendo la kumtukuza, kumheshimu na kumsujudia Mungu kwa utii, kwa upendo na shukrani. Narudia. Ni tendo kama alivyozungumza mzee wa Kasera pale, mzee Neema, ni tendo la heshima ndiyo, lakini pia la kumtukuza. Ni tendo la kumtukuza, lakini ni tendo la kumheshimu na ni tendo la kumsujudia Mungu. Kuna vitu vitatu hapo. Ya kwanza ni kufanyaje? Sasa hapa tutaimba ule wimbo na nyingine zimeshatwaliwa sasa hivi na ndege. Sijajua hizi zimeanguka kwenye miba ama ni tunarudia vizuri kwamba jambo la kwanza ni kumtukuza, kumheshimu na kufanyaje? Na kumsujudia. Tutaangalia nini maana ya kusujudia. Tukifuatia kwenye lugha yake ya asili, kusujudia maana yake ni kujishusha kabisa, totally. Yaani kujisalimisha, kujiona wewe huna jambo lolote ambalo unaweza kujisaidia, lakini Mungu ndiye anayeweza, ndiye anayekuwezesha. Kwa hiyo unaposujudu, piga magoti, tusujudu mbele za Bwana, ina maana kubwa kwamba ni kujisalimisha. Kama unapiga magoti kwamba ninasujudu, lakini bado mawazo yako, akili yako, kila kitu bado hakiko karibu na Mungu, bado unafanya tendo la utamaduni, lakini ndani ya moyo halijakaa katika mkao wa kiibada. Nazungumzia ibada. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa kwenye ibada tunaona hapa, tumesema ni nini ya kwanza? Jamani, napenda kurudia rudia hivi ili tukariri yakae kichwani. Kumtukuza Mungu, alafu kumheshimu Mungu. Kwa hiyo ni tendo la kumtukuza, ni tendo la kumheshimu na kumsujudia Mungu katika akili. Kuna kitu nimekitaja hapo, ngoja nikisome tena hapo kwa haraka. Anasema kumsujudia kwa kumtii, kwa utiifu, kwa utii, lakini sio utii tu, kwa upendo, utiifu unaopelekana na upendo. Lakini sio hivyo tu, na shukrani. Kwenye ibada haya mambo matatu pia yanahusika. Kuna matatu ya kwanza, tendo la nini? La kwanza tumesema ni nini? La kwanza ni tendo la kufanyaje? Hata Ya pili ya kumshukuru, lakini nyingine kumtukuza. Alafu ya tatu ni nini?
Kumsujudia.
Kumsujudia. Yaani ya kwanza ni kumtukuza, ya pili kumheshimu Mungu, na tatu kumsujudia Mungu. Lakini katika haya yanapelekana katika utiifu. Ya pili tukasema ni nini? Watu wa Mungu, nisema nimeona hamna kalamu. Kwa hiyo nina imani kwamba watu wanakariri. Bwana Yesu asifiwe. Ni maana tu mzee wangu hapa na mama yangu pale wananakili vitu kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada ili ikamilike kuna haya mambo matatu. Ya kwanza, anayefaa kutukuzwa ni Mungu. Anayefaa kushukuriwa kwa kila jambo ni Mungu. Anayefaa kusujudiwa ni Mungu. Na hili si swala tu la siku ya siku fulani tu peke yake. Hii ni mtindo wa maisha. Sehemu nyingine nasema hivi, ibada ni mtindo wa maisha ambao vipengele hivi vitatu vya kwanza vimo ndani yake na hivi vitatu vingine vimo ndani yake. Na sababu vitatu sababu najua wewe umevikariri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sikiliza. Warumi 12 mstari wa kwanza. Mmoja nisomee Warumi 12 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje hapa? Kitabu cha Warumi 12 aya ile ya kwanza.
Nasema, basi ndugu zangu nawasihi,
Naam. Basi ndugu zangu nawasihi, ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Wewe mmoja itikia amina, umekataa usiwe ndugu yangu. Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe.
na
Naam, basi ndugu zangu nawasihi kwa huruma zake nani?
kwa huruma zake Mungu,
Mungu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni nini? Nasikia mtu anasema mwili. Itoeni afu mwili, miili. Miili yenu ili iwe nini? Iwe dhabihu, alafu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza nani?
iliyo hai, ya kumpendeza Mungu
Hiyo ndiyo ibada yenu yenye nini?
maana.
Kwa hiyo ibada yenye maana ya kwanza ni kutoa mwili. Ehe, nawezaje kutoa mwili wangu kwa Bwana? Anamaanisha nini nitoe mwili? Je, nikajitundike kwenye msalaba? Ama anamaanisha kitu gani? Maana ibada yenye maana ni hapa anataka kuzungumza kitu gani? Anataka kuzungumza kwamba ni kukana mwili, yako matendo ya mwili ambayo kwayo yanakizana na matendo ya roho. Kwa hiyo usipoukana huwa matendo ya mwili, ibada zetu hazitakuwa na maana. Hebu rudia kusoma sasa. Rumi 12 anasemaje? Rudia tena hapa. Ehe.
Nasoma.
Ndio.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu.
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Itoeni miili yenu iwe sadaka iliyo hai, iwe dhabihu iliyo hai. Alafu
takatifu,
tena takatifu, ya kumpendeza nani?
ya kumpendeza
Mungu.
Ndiyo ibada yenu maana.
Ndiyo ibada yetu. Ndiyo jamani.
Mbili.
Ishia tu hapo. Kwa hiyo kwenye ibada kunahitajika utiifu, kama tulisha kusema. Lakini utiifu unapelekana kwenye maisha ya kila siku, matendo yetu, namna gani tunavyoishi. Kwa hiyo neno ibada au tendo la ibada sio tendo tu la siku fulani tuliyokusanyika maeneo fulani, ni tendo la maisha. Kutoa mwili haimaanishi tutoe tunapokusanyika kwa pamoja kwa ibada katika hekalu lake tu, bali katika mfumo wetu wa maisha yote ndio tendo la ibada linapaswa kudhihirishwa kwamba ni kweli hawa ni watu wanaoniabudu, wanaonisujudia, wanaonitukuza, wanaoniheshimu. Kama haya yanapungua kwenye mfumo wetu wa maisha kila siku, basi kuna ibada zetu zinapungua. Tunakuwa na ibada za maonesho za masaa, lakini sio kama ni mtindo wetu wa maisha. Na hapa hali yetu ya kiroho inazidi kudidimia kwa sababu tunakuwa kama waigizaji. Wanaigiza, wanacheza movie kwamba wanakaa kwenye gorofa, alafu kuhalisia hawapo kwenye gorofa. Sasa umenielewa hapo? Kwa hiyo mtindo Je, mtindo wako wa maisha ndiyo inayotathmini na kutoa mwelekeo wa ibada yako ikoje? Ngoja niwaulize hapa. Wangapi wana mavazi ya siku ya Sabato? Mbona mnaangalia chini alafu mnacheka? Wangapi wana mavazi ya sokoni? Mfumo wako wa maisha ukoje? Je, yale mavazi yako ya sokoni hayafai kuja kanisa kwenye ibada? Je, ndio mtindo wako wa ibada wa siku zote unaofanya? Kama kuna mavazi hayo unaona, nikivaa hili sokoni ni sawa. Je, inaenda kumtangaza Kristo ama unaenda kulitangaza wewe? Itoeni miili yenu. Je, kwa mfumo huu nimeutoa, je, kuna yale ambayo mwili nayataka, je, nimeyakataa ama nimeendelea kuyakubali tu yaje kusema leo sio siku ya kukusanyika na wenzangu kwa ajili ya ibada, kwa hiyo ninakaa navaa ninavyotaka. Kwa wakati wa ibada sitaki nikose mzee wa kanisa, mchungaji au shemasi fulani, navaa kama ninavyotaka. Na Yesu anatukumbusha ibada. Ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mwenye swali mpaka hapo? Nataka niende pointi ya pili. Pointi ya kwanza, ibada, utiifu ni muhimu sana. Lakini sio utiifu tu peke yake, utiifu na kuishi kwa utakatifu. Sasa sikiliza, ibada hii inafanyikaje? Hivi ibada zinafanyikaje? Hebu nauliza watu wa Mungu. Ibada inafanyikaje? Ibada inaweza kufanywa kwa njia mbalimbali, ikiwemo kusali. Bwana Yesu asifiwe, na kumsifu. Kusali na kumsifu, ikiwa na maana kwamba kwa maneno na kwa nyimbo, hata kunyamaza kimya mbele za Mungu ni ibada. Hii umeelewa hicho kitu? Sio kunyamaza huku unawaza huku watu wamekusanyika kwenye ibada alafu umenyamaza, alafu muda huo kichwani unawaza biashara yako, shughuli zako, bado hujafanya ibada. Ikiwa umenyamaza ili kuruhusu Mungu aseme nawe, hapo umeingia kwenye ibada. Sikia, kwa sababu kuna vitu vingi natamani tuvijifunze. Ni twende kwenye kitu kingine chapa. Anasema kusoma na kutafakari neno la Mungu. Biblia ndiyo msingi wa ibada ya kweli. Kwa ibada ili ikamilike lazima kuna neno la Mungu. Hata ibada pale nyumbani usishie tu kuimba tu yengu Mungu atukuzwe kwa mambo makuu. Kweli na Mungu anataka kwenye sifa. Mungu anataka kumsifu ni kweli, na kumshukuru ni kweli, lakini bado kuna haja pia kula neno la Mungu. Jambo lingine, kutoa sadaka na kuwahudumia wengine. Hii ibada inajumuisha kujitoa kwa wengine kama ishara ya upendo kwa Mungu. Sawa sawa na Waebrania, hebu soma Waebrania 13:16. Sawa sawa na Waebrania 13:16 anavyozungumza kwamba ibada nayo inahusisha pia kujitoa na au kutoa muda wako, kutoa mali zako kwa ajili ya kuwafikia wengine, kwa ajili ya kukamilisha kazi ya Mungu. Ibada inakamilishwa na vitu kadhaa ambavyo miongoni mwavyo ni sifa na shukrani, kusoma neno la Mungu na kutoa sadaka. Lakini bado hajaisha. Waebrania anazungumzaje hapa? 13:16. Waebrania.
Nasema, lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizi ndizo zimpendezazo Mungu.
Msiache kushirikiana na kutenda mema, maana sadaka kama hizi ni nini? Basi wasikie mkisema. Ni nini? Ndizo zinazompendeza Mungu. Toa muda wako kwa ajili ya Bwana. Toa mali zako kwa ajili ya Bwana. Toa nguvu zako kwa ajili ya Bwana. Maana imeandikwa, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako, kwa akili zako na kwa nguvu zako. Tena kuziangalia muda hapa mbele kidogo. Sikia. Kuishi kwa utiifu, hapa sema kila tendo la maisha linaweza kuwa ibada ikiwa linafanyika kwa ajili ya Mungu. Sasa uliza, matendo unayoyafanya unayafanya kwa ajili ya Mungu au unafanya kwa ajili yako binafsi? Maana kila tendo jema ambalo linafanyika kwa ajili ya Mungu, hilo ni ibada. Kwa hiyo jamaa, haimaanishi tu umekuja kanisani. Hata ukiwa mazingira unayotembea barabarani, kwenye gari, tendo unalolifanya lolote ni ibada ikiwa linamtukuza Mungu. Kwa maana nyingine, kama si la kumtukuza Mungu, unajua kuna ibada za shetani pia.
Lakini tunaangalia ibada ifahayo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Yohana 4:23 na 26. Yohana sura ya 4:23 na 26. Anazungumza hivi. Lakini saa inazungumza habari ya saa zinakuja. Lakini saa inakuja na sasa ipo, ambayo nini?
Waabuduo halisi
Ambao waabuduo halisi, tunaanzia hapo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Mungu
watamwabudu Mungu Baba katika roho na kweli.
Baba katika roho na kweli. Nao waabudu yeye imewapasa wamwabudu katika roho na nani? Yaani kama mimi ninasema nimekuja kufanya ibada kumwabudu Mungu, roho yangu hii imiminike kwa Kristo. Sio bali roho ni ikimiminika. Maana yake nafsi yangu niielekeze kwa Kristo, nisubiri Kristo anaweza kunifundisha mimi, na mimi niwe tayari kukisikia na kukipokea na kukifanya kuwa ni sehemu ya maisha yangu. Ni kukataa matendo yale ya mwili ambayo yanakinzana na matendo ya roho. Kama mnakumbuka tulishajifunza hapa habari ya utu wa ndani na utu wa nje. Nafikiri nilishafundisha makanisa yote. Utu wa ndani unakinzana na utu wa nje, kwa sababu utu wa nje umebebwa na sheria ambayo iko kwenye viungo vya mwili. Biblia inasema, Paulo anazungumza hapa na anatukumbusha kwamba sasa ili tuweze kufanya ibada kamili inabidi tufanye ibada katika roho na kweli. Ibada zetu zinapimwa kwa neno. Kweli ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tumwangalie Mama Ellen G. White anatuambiaje hapa kuhusu ibada. Mama Ellen G. White anatuambiaje hapa? Ziko nukuu kadhaa ambazo nimeziandaa. Zipo nyingi lakini nimeandaa chache. Kitabu kile cha Desire of Ages ukurasa ule 668 anazungumza habari ya ibada ni mtindo wa maisha. Anasema hivi, ibada ya kweli haijumuishi tu kusali na kusifu. Haijumuishi tu kusali na kusifu Mungu, bali kila tendo la maisha linapaswa kuwa ibada. Tunapaswa kumtumikia Mungu kwa mioyo yetu, si tu kwa midomo yetu. Ibada haitakiwi tu kuishia tu tunasifu Mungu na kumtukuza. Si kumfahamu Mungu. Bali ni zaidi ya kumfahamu Mungu. Kwamba nimemfahamu Mungu kwamba ni mweza. Je, huo uweza wake ninaudhihirishaje mimi kama wakili wake hapa duniani? Ibada. Na kwa hiyo mtindo wetu wa maisha ikiwa tunafanya kwa ajili ya kumtukuza Mungu ni ibada. Mama Ellen White anasema inapasa kuwa katika sehemu zetu ya mtindo wetu wa maisha kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila shaka umeme ndio umekata. Lakini jambo lingine, ibada ya moyo. Kitabu kile cha Shuhuda kwa Kanisa, Shuhuda kwa Kanisa, gombo la 73 anasema Mungu anatafuta waabuduo watakao mwabudu katika roho na kweli. Anapendeza zaidi na hali ya moyo kuliko na sura za nje. Alafu ibada isiyotokana na upendo na utii halisi haikubaliki mbele za Bwana. Ibada inapaswa kutokana na utiifu wa kweli. Anasema hivi, utiifu wa kweli, ikiwa hiyo haipo, yani utiifu halisi, ikiwa hiyo haipo, bado ibada yetu inakuwa ina shida, imelemea. Mungu atusaidie sana. Kuna mtu mwenye swali nyongeza? Unajua si hubiri, tunajifunza wote. Kuna mtu mwenye swali ama nyongeza? Ibada. Tumezungumza habari ya ibada na mtindo wa maisha, namna gani tunatakiwa kuwa. Tumejifunza ibada, tunapaswa kufanya ibada kwa moyo. Moyo gani? Kwa hali ya moyo kuliko sura ya nje. Yaani usitake kufanya ibada kwa ajili ya kujionyesha tu kwamba mimi ni mtu wa ibada. Umeshika Biblia yako. Unaposhika Biblia na kutembea kwa unyenyekevu. Unyenyekevu unatakiwa uanzie ndani ya moyo, sio matendo tu ya nje. Na ndio Mungu anatukumbusha ibada zetu zinapaswa kwa kunyenyekea mbele za Kristo, kuruhusu mioyo yetu ipondeke pondeke, aiponde ili ifae, aigeuze ili hatimaye tufae Tunapoingia kwenye ibada, Kristo ajitwalie utukufu kupitia sisi. Maisha yetu, mtindo wetu wa maisha utabadilishwa ikiwa tutakubali kushusha viburi vyetu, kushusha mambo yetu au matendo yetu ya mwili, kuyaondoa na kuamua kutembea katika barabara ya Kristo na kuruhusu Mungu akajitwalia utukufu kupitia maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kurasa ule 44 anasema hivi: ibada halisi ni kujitoa kwetu kwa Mungu kwa utii kamili. Haitoshi kusema tu Bwana Bwana, bali tunapaswa kufanya mapenzi yake. Kila tendo la utii ni tendo la ibada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bado Shuhuda kwa Kanisa volume ya 5 kurasa ile 194 anasema hivi: wakati tunapokusanyika pamoja na kumwabudu Mungu, tunapata nguvu mpya na baraka. Mungu ameahidi kuwa yuko katikati ya wale wanaokusanyika kwa jina lake. Tunalifahamu hilo fungu? Wakusanyika hapo wawili watatu, Mungu anasemaje? Yuko pamoja. Tumekusanyika kwa ajili ya jina lake ama kwa ajili ya mambo yetu? Maana Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na amekuja kwa ajili ya kutuhudumia ili ibada zetu ziweze kuwa ibada za maana. Nikaribishe mkono, niona mkono kwa mtu wa Mungu pale, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tii shukrani. Lakini mchungaji, ulituuliza swali tukagoma kukujibu. Lakini swali uliotuuliza mimi pia napenda nikuulize. Umefundisha namna ya ibada kwamba ni hivi na hivi na hivi na yote ni kweli. Na ukasema ya kwamba kwa ile Warumi 12 aya ya kwanza, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Sawa mchungaji. Sasa swali ni kwamba je, ibada na mavazi yanahusianaje?
Ibada na mavazi vinahusianaje? Basi mlapo au mnywapo au mfanyapo jambo, fanyeni kwa ajili ya utukufu.
Amen.
Biblia inasema tena kwenye Kumbukumbu la Torati, mwanamke asivae mavazi yampasayo. Bado mnyamaza kina mama, basi wana mama wasiwaitikie kina mama nyinyi. Wanawake wasivae mavazi yampasayo nani?
Mwanaume.
Wanaume basi msaidieni kwa jibu, kina mama hataki kujibu. Na mwanaume asivae mavazi yampasayo Amezungumza suruali hapa.
mwanamke.
Ila kuna nyakati ambazo tamaduni nazo zina sehemu yake. Biblia imesema hivyo kwa sababu kuna maeneo vazi la heshima la mwanaume ni sketi na shati na tai. Bwana Yesu asifiwe. Ila sio Tanzania. Tanzania inajulikana vazi la mwanamume ni suruali, si ndio? Na vazi la mwanamke ni nini?
Gauni
na sketi. Yaani zile ambazo zimeachia. Mwanaume anavaa mguu unaonekana unaenda hivi, yaani hata akisimama hivi inaonekana. Hapa mwanamke yeye akisimama hivi hata miguu ionekane. Kwa tamaduni ya kwetu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu Mungu anataka kujitwalia utukufu katika eneo hili, mtindo wetu wa maisha ni ibada. Kwa hiyo ninapovaa kinyume afu jamii ikapelekewa na mtukana Mungu kwa sababu yangu, ujue tayari nimekwenda kinyume na utaratibu wa Mungu, maana Mungu wangu anatukanwa badala Mungu wangu kutukuzwa. Na ndio maana akasema hivi, ibada ni tendo la maisha. Ni matendo ambayo tunayafanya. Kama tunafanya matendo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Ndio maana pale akasema hivi, ibada nini? Ni tendo la kumtukuza Mungu. Je, ninapovaa hivi Mungu wangu ninamtukuza na watu wanamtukuza Mungu kupitia mavazi yangu? Ngoja niulize. Hivi ningekuja leo nimevaa bukta hapa. Ya Bwana Yesu asifiwe. Mngeniambia mchungaji ana akili kweli au asifi? Si ndio? Lakini ukikuta kule mtaani nimevaa bukta utaweza. Inapaswa kuwa ibada, si kuvaa tu. Yaani hata namna tunavyoongea na watu, tunavyojibizana na watu, inapaswa kuwa vikalete, yaani mnapoongea maneno yangu ninayotoa yakamtukuze Mungu. Watu waseme yani yule si kuongea kwake, sio kuvaa kwake, vyote anavyofanya vinaonyesha kwamba kule yule ni msabato. Anawaambia hivi, Kinachopelekea kuna wakati mwingine tunaitwa wanafiki. Ndio ni kwa sababu gani? Tunaongea maneno vizuri ya kweli ya Mungu, lakini matendo yako. Kwa ukweli uko kulia, uongo uko kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametukumbusha leo. Ibada, haya mambo matatu ni ya muhimu sana. Mungu akusaidie utengeneze mahusiano yako na Mungu kupitia ibada hii. Nataka nimalize na nusu, Mungu akikubali, akiruhusu tuwe tumemaliza. Karibu. Karibu.
Umesema swali langu la kwanza.
Sawa.
Nasema tuwe miili yetu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu.
Naam. Swali zuri. Kama ulipotea nilishajibu. Bwana Yesu asifiwe. Itoeni miili yenu iwe dhabihu gani? Takatifu, si ndio? Sasa kutoa mwili uwe dhabihu takatifu kwa Bwana. Jambo la kwanza, huwezi ukapambana ukautoa kwa uwezo wako. Jambo la kwanza, ruhusu awezaye kuongoza na kutiisha mwili, Roho Mtakatifu aingie ndani ya moyo wako. Katika ibada zako zote, katika mwenendo wako wa maisha yote, ruhusu kutembea na Roho Mtakatifu na ruhusu kumsikia anapokuelekeza. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ili uweze kutoa mwili wako kwa dhabihu, kula chakula cha kiroho, ujue Mungu anasema nini kabla hujafanya jambo lolote, lipime na neno la Mungu. Hutaweza kutoa mwili ikiwa hujui huyo Mungu ametoa maelekezo gani. Kula chakula cha kiroho. Toa muda wako kwa ajili ya Mungu. Umeambiwa kuna kibaraza, njoo kwenye kibaraza. Na mambo mengi jamani imebanwa. Toa muda wako kwa ajili ya Mungu. Kuna usafi, tuandae makambi kesho Jumapili tuje kwa ajili ya usafi. Toa muda wako. Kwa hiyo toa muda wako. Ona ya kwamba mwili ulionao sio wako, huo mwili ni wa Mungu. Biblia inasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16 na 17 anasemaje? Au hamjui ya kuwa miili yenu imekuwa hekalu la nani? Hekalu la Mungu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. 17 anasema mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa kuwa hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi. Huo mwili sio wako, huu mwili si wangu, huu mwili ni mali ya Bwana. Mimi nimepewa kama wakili kuutunza. Sasa kama nashindwa kuutunza, bali wewe mwili unaniongoza, nina shida. Bwana Yesu asifiwe. Nahisi kama nimejibu swali. Karibu mzee.
Nashukuru kwa majibu uliyotoa, ni sahihi kabisa, lakini kwa kuongezea tu moja kwamba mwili unapingana na roho, mambo ya kiroho. Yaani kuna tamaa za mwili alafu na mambo ya kiroho. Tamaa za mwili unakutuma kwamba ukazini. Tamaa za mwili zinakutuma kwenye ulafi. Ndio mambo tunatakiwa tuache, kwamba tuangalie kwamba mwili usikinzane na mambo ya kiroho. Lakini tukimtumikia Mungu, tukimuimbia, tukimsifu, tukimuomba, tukifanya kazi yake kupitia kama mchungaji alivyosema, basi hapo tunautumia mwili vizuri. Lakini tukiuendekeza kwenye mambo ya tamaa za kimwili, basi hapo tunaenda na kinyume. Ndio maana tunaambia tuitoe miili yetu iwe sadaka iliyo hai. Dhabihu ni sadaka. Sadaka iliyo hai ya kumpendeza Mungu. Na ndio hivyo kama mchungaji alivyoeleza na hivyo nilivyoongezea.
Anataka kusema hapa ni kwamba akili yako uitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi ama moyo wako utoe kwa Mungu. Nguvu zako zisiende bure, zitoe kwa Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Manake ili niweze kutoa mwili wangu kwa Kristo, niruhusu akili yangu ijae neno la Mungu, alafu nikubali kuongozwa na Roho. Ukisikia kuna jambo unataka kulifanya, lipime na neno la Mungu, alafu msikize Roho wa Mungu anakushaurije, anakuambiaje, na msikilize, hapo utaweza kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Yako matendo ya mwili na yako matendo ya roho. Matendo ya mwili ni yapi? Uchoyo na mengine fanana hayo, uzinzi, Umbea, masengenyo, hayo yote hayatokani na watu wa Mungu. Watu wanaotaka kufanya ibada wanamwambia Mungu, tuupatie uwezo wa kuyashinda hayo. Tunaomba Roho wako atupatie nguvu, na kwa imani Mungu yuko tayari kumtia moyo kila mmoja, kumtia nguvu kila mmoja aweze kuyashinda hayo. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Amina. Yesu anasema wewe huna nguvu. Tusimame. Ukaombe na uje mwanangu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa. Ondoka na mambo haya matatu kama sio manne, kwamba ibada ina vitu vikubwa vitatu. Mtukuze Mungu kwenye ibada, rudisha heshima kwa ibada, lakini bado msujudie Mungu. Kumbuka pia ibada ni mtindo wako wa maisha. Mungu wako anatukuzwa. Kama hatukuzwi, rekebisha sasa. Ndani ya makambi ya mwaka huu ukakae ukiwa unamsubiria Yesu kwa ibada. Ibada zako ziwe ibada zenye maana kwa jina la Yesu, amen. Tuombe. Mtakatifu Mungu wetu, umetufundisha namna ibada inatakiwa kuwa. Tusaidie, nisaidie mimi, saidia na mtu fulani ambaye yuko tayari kutengeneza ili Kristo ibada zake zikawe ibada zenye maana. Kila ambaye ana shauku kuu ya namna hiyo, Baba mwezeshe, ili Kristo ukalipalie utukufu kupitia ibada zake, maisha yake, mwenendo wake, kwa jina lipita majina yote, jina la Yesu, amen.
Amen.
Mungu awabariki.